Viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali wameonya dhidi ya matumizi ya kauli mbiu za kisiasa kama vile Hustler Nation na Dynasty, wakisema huenda zikazua uhasama baina ya maskini na matajiri na hata kuchangia ghasia nchini. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Ni visa vilivyoshuhudiwa katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, kabla ziara ya naibu wa rais William Ruto Jumapili iliyopita. Inasemekana vijana hawa waliokuwa wakilumbana walikombolewa na makundi mawili ya wanasiasa hasimu. Ni tukio ambalo limezua hisia mseto kutoka kwa viongozi wa kidini kutoka eneo la Rift Kaskazini.
We are very much alarmed and concerned with the recent political events across the country, especially what happened in Murang'a, where two lives were lost to political violence. This is very worrying event that if it continues like this, it will plunge our country into violence as witnessed before.
Penye moshi kunakuwa na moto. Wanasiasa wameanza mapema na ni hatari kwa taifa letu.
Tunataka kulaani wenye wanataka kutuweka kwenye vikundi. Kenya hii ni Kenya moja, nchi moja ya Wakenya. Hiyo ndio tunasimamia.
Viongozi hao wanasema huenda baadhi ya kauli mbiu za kisiasa zinazotumika zikachochea ghasia nchini.
Kwa hiyo hakuna haja sisi tukiwa Wanakenya tugawanyike kwa sababu ya slogan fulani ama hii, kwa sababu uongozi ni kulete watu wa Kenya pamoja.
Gabriel Kudaka, NTV.